Kila mwaka wakiamka na maslahi tofauti wanasogeza mpaka, na kila wanaposogeza mpaka ni bora serikali inaundwa na wananchi. Ni bora wangekuwa wakisogeza mpaka wanashirikiana na viongozi wenzao kuwaelimisha wananchi kama kuna haki kweli ya serikali ipatikane. Lakini wamekuwa wakiwapiga, wamekuwa wakiwadhalilisha, wamekuwa wakiwakamata na kuwaweka rumande, na wananchi hawa na umri wao unawaona wameteseka sana. Wakati wa kampeni mwaka 2020 walinifikishia swala lao, na sisi tumeomba kura kwa watu, ndio waajiri wetu. Swala hili nilimfikishia mgombea urais wakati ule Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kwenye kampeni aliyoifanya kwenye wilaya Ilala pale viwanja vya Kinyerezi alitoa kauli, aliahidi akichaguliwa atatatua kero ya wananchi hawa Kazimzumbwi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sakata hili mkuu wa wilaya amelishughulikia karibu sana, na hata wale wenzetu wa Kisarawe wakija, badala ya kufuata taratibu za kawaida za kuwasiliana na ninyi viongozi wenzenu, wanaingia wenyewe, wanakamata wananchi wakijua kabisa ni wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, wanawapeleka Kisarawe. Na mkuu wa wilaya tumekuwa tukishirikiana sana kutatua kero hii. Bungeni nimelisema, niuliza swala la nyongeza siku moja, niuliza swala la msingi na wananchi hawa wana taarifa, na nilichangia kwenye bajeti ya Wizara ya Ardhi. Kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kinyume cha sheria pale wewe unapokuwa na mgogoro na mimi wa ardhi, wewe kugeuka hakimu wa mgogoro huo. Sheria za nchi yetu zinampa mamlaka mkurugenzi wa upimaji na ramani, yeye ndiyo mtatuzi wa mgogoro baina ya Jerry Silaa na Amos Makalla tunapogombea mpaka. Na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi akihitimisha hotuba yake ya bajeti pale bungeni alitamka maneno kwamba ni marufuku sasa kwa mtu yoyote, idara yoyote na afisa yoyote ya serikali kwenda kwenye mgogoro wa kiwanja bila kushirikisha Wizara ya Ardhi. Na Mheshimiwa Waziri aliahidi baada ya bunge la bajeti tufanye mawasiliano na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tayari tushataarifiana, ili sasa aje mkurugenzi wa upimaji na ramani aende akatafsiri ile GN inayotoa mpaka ili wananchi waweze kupata haki yao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakuomba ni mambo mawili. Jambo la kwanza, kusimamia maazimio yale ya bunge, kauli ile ya serikali bungeni, ili wananchi wapate haki yao. Lakini la pili, kuangalia umma wa wazee hawa, kina mama hawa, na kuona serikali hii inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kama inaweza kuwaacha wakiteseka kwa kisingizio tu cha mpaka na hifadhi ya Kazimzumbwi. Inapotokea GN ile inawapa wananchi haki, maanake wananchi hawa wanyonge ndio wanapata haki. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata itapotokea kuna eneo inaonekana kidogo limeingia kwenye hifadhi, basi ofisi yako iwasiliane na mamlaka. Ardhi yote kwa mujibu wa sheria ya ardhi iko chini ya Mheshimiwa Rais. Tumlilie, tumuombe wananchi hawa wapate haki zao.
Aliyeongea mheshimiwa mbunge kaongea vizuri sana. Hawa ndugu zetu wa watu wa misitu wamekuwa sio binadamu na wamekosa hofu ya Mungu kabisa. Kwa sisi tuliokulia kijijini, ukimkuta bibi kama huyu anasenya kuni, ukambeba ukampeleka Kisarawe, akaja kunililia akaniomba nimlipie faini 200,000, hawa watu hawana utu Ikiwezekana ningependa taratibu zichukuliwe hata dhidi yao.
Kabisa.
Na wamekuwa wakija, mi na ule mpaka tunatofautiana kidogo sana, lakini hata ofisi ya diwani hawafiki. Lakini ndugu zangu sijui wenyewe wanatoka taifa gani, kwa sababu sisi ni wamoja. Kwa mimi ningependa hili, kwa sababu mbunge kashaliongea vizuri na we upo, basi tungeomba utatuzi ufanyike kwa haraka na wazee wetu, mama zetu waweze kupata haki yao, lakini pia tutizame namna kuwapa counseling hawa ndugu zetu wanapokuwa wanapata kazi. Kuna muda wanasahau taifa hili ni la watu mchanganyiko. Kuna watu ambao maisha yao ni ya chini, low profile. Sasa wao kama wanafunga tai, sisi tumekulia sehemu za kusenya kuni. Wawe wana adabu wanapokuja katika mazingira ya wananchi ambao ni wanyonge. Mimi nikuombe sana, kuna muda watakuja, mimi nitaikosea, nahisi nitafanya kitu ambacho sio kizuri, tusingependa sana. Mimi roho inaniuma napomwona mzee kama Dingubita au bibi pale amekamatwa amepeleka Kisarawe na kuchajiwa faini zaidi ya 200,000. Mimi inanisikitisha sana. Imefikia hatua wamekuwa wagomvi mpaka na mimea. Wamekata hadi mimea, wameua hadi kuku.
Wamepiga mikuki mpaka mbuzi, kwa macho yangu mimi nimeshuhudia. Kwa kweli mimi na masikitiko makubwa sana. Ikiwezekana hii idara kwa upande huu hata ihamishwe. Hatujisikii furaha kukaa nao kabisa. Wangepelekwa sehemu kama za Maramara huko wakaenda wakaishi huko.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeushughulikia mgogoro huu kwa karibu sana na Mheshimiwa Mbunge, na kuna ahadi ilikuwa imetolewa na wizara ambazo zinahusika kwenye mgogoro huu ambazo ni wizara tatu, ambazo ni Wizara ya Ardhi, TAMISEMI, lakini na Maliasili. Mara ya mwisho Mheshimiwa Mbunge alifuatilia na mimi niliwasiliana na Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili, aliahidi kwamba kabla ya mkutano ile kamati iliyokuwa imeteuliwa kwenye mgogoro huu ingekuja na kutoa utatuzi wa mgogoro huu, lakini kwa bahati mbaya sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati ile mpaka tunavyoongea haijaja. Na mimi nilichukua hatua mbalimbali. Moja ya hatua hizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu jambo hili lilikuwa linahusu wizara tatu, niliweza kumwandikia barua Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 21 Disemba 2020 ili maelekezo haya yashuke, na yalishuka, ndio wakaahidi kwamba wangeweza kuja. Sasa niombe nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikukabidhi sasa kablasha lote hili la mgogoro hili kwenye ofisi yako ili ulifanyie kazi. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mgogoro huu ni wa muda mrefu. Mimi nausikia niko Kilimanjaro, nausikia niko Mbeya, nausikia niko Katavi. Kwa hiyo na mimi nina miezi mitatu. Lakini kikubwa Mheshimiwa mbunge ameeleza, madiwani wameeleza kwa uchungu, na mimi nilitaka, kwa sababu kila mmoja hapa mngeeleza mngelia na machozi. Kwa hiyo niliona viongozi waongee kwa niaba yenu. Na baada ya kuwasikiliza, ndo maana nilikuwa nalijua hili, na mimi sipendi kukimbia matatizo, nasema nakwenda. Sifa ya kiongozi ni kukabiliana na changamoto. Na mimi niseme tu, azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imetuelekeza viongozi kutatua migogoro. Sisi tumepewa maeneo haya ni kumsaidia rais. Yaani mimi nimefanya nini katika kutatua huu mgogoro? Ndio kipimo changu cha uongozi. Nimemsaidiaje? Hawezi kuja Mama Samia hapa akaanza nisikilize, wakati ana mkuu wa wilaya, ana mkuu wa mkoa, ana waziri. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwa niaba ya serikali, mimi nimeupokea, na kwa sababu jambo hili ni la muda mrefu, nitawasumbua sana viongozi wenu hapa. Mimi nataka jambo hili lifike mwisho.